Na utaratibu wa kuweka kura za maoni kila baada ya miaka 5. Kwa kila mbunge alikuwa anatoka Morogoro miaka 5 akirudi anaonekana hafai, anakwenda mwingine. Sasa mimi niko kwenye siasa karibu nusu ya umri wangu na nimekuwa nikisoma na kujifunza mambo mengi mbalimbali yanayohusiana na jimbo letu, lakini mambo ya kinchi kwa ujumla, kwa maana yake karibu matatizo yote yanafanana katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo jimbo letu la Morogoro mjini linayo matatizo mengi ya msingi, likiwemo tatizo kubwa la maji ambalo kadri siku zinavyokwenda tatizo hili linazidi kutanuka. Lakini Morogoro kama Morogoro kimsingi haina tatizo la maji kwa maana ya utendaji. Tunalo bwawa kubwa la Mindu na tunacho chanzo cha Mambogo, lakini vyanzo hivi vimekuwa havikarabatiwi na havitengenezwi, haviwekwi katika mazingira mazuri vya kuweza kuwapatia maji wakazi wa Morogoro. Kwa hiyo mama wa Morogoro anatumia mpaka masaa 8 kwa ajili ya kutafuta ndoo moja ya maji. Kwa hiyo nakuja kwenu kuomba ridhaa, nende nikashughulikie tusafishe bwawa la Mindu ambalo limejengwa miaka 80 halijawahi kusafishwa hata mara moja. Kwa hiyo mvua zisiponyesha miezi miwili, wakazi wa Morogoro wanaanza kuhangaika na maji. Lakini tunalo tatizo la ajira kwenye jimbo letu. Na Morogoro kama mnavyofahamu ni mji wa viwanda. Lakini viwanda vingi sasa hivi kutokana na tabia za kiufisadi vimeuawa, walioua viwanda vile hawajulikani na hatua walizochukuliwa hazijulikani, na nini hatima ya viwanda vile ambavyo sasa vimekuwa mazalia ya popo haijulikani. Kwa hiyo nahitaji nende nikajue nani kaua viwanda vile, kwa nini kaua, hatua gani kachukuliwa, na nini hatima ya wakazi wa Morogoro katika swala zima la ajira. Vijana wote wameingia kwenye kuchuuza. Lakini pia tunayo matatizo ya ndugu zetu walemavu ambao wamekuwa wakipata wakati mwingine nafasi za kuendelea kwenye masekondari, lakini masekondari mengi yanayojengwa kwenye Morogoro na Tanzania kwa ujumla hayazingatii vile vipaumbele vya wenzetu walemavu. Wapo walemavu wasiosikia wanapata matatizo makubwa. Wapo walemavu wa ngozi wanashindwa kupata vifaa vya kuwafanya na wao wakopo na wanafunzi wenzao. Haya tukimpata mbunge makini atakwenda kuyasimamia. Tunayo matatizo ya miundombinu kwenye jimbo letu la manispaa. Kiwango kikubwa cha barabara zetu kiko kwenye vumbi na kila mwaka tunapitisha makatapila kuchimba chimba. Kwa hiyo tukiwa na mbunge makini tunaweza kuweka utaratibu alau kila mwaka tukajenga kilomita 10 za lami, ndani ya miaka 10 Morogoro manispaa ikawa na lami yote. Lakini pia tunazo sera zitakazohakikisha kwamba wakina mama sasa na wao wanawezeshwa kuhakikisha kwamba wakina mama wanarudi kwenye heshima yao. Leo wakina mama wengi tunawaona kwenye kazi za zege na kazi ambazo haziwapi heshima kina mama. Miaka ya 70 mambo haya tukuyaona. Kwa hiyo mimi kama mbunge wenu nikipata fursa ya kuwa mbunge kupitia jimbo hili la Morogoro mjini, nitahakikisha wakina mama tunawawezesha katika biashara, wakina mama wanaingia kwenye maeneo mbalimbali ya ajira na maeneo mengine. Na shule zetu za sekondari kama inavyosema ilani ya chama chetu kwamba kila shule ya sekondari itakuwa na mafunzo ya lazima ya ufundi, ili kusudi vijana wanaotoka kwenye sekondari wakati huo wanapata na mafunzo ya ufundi, tunakuwa na wanarudi mtaani kuja kujiajiri katika ajira zisizo rasmi wakiwa na ujuzi wa kujiendesha. Tofauti na ilivyo sasa, tunamkuta kijana anatembea na pea mbili za viatu toka asubuhi mpaka saa 11 wa kumuuzia yupo. Sasa hii imepelekea vijana wengi wa jimbo letu kuingia kwenye biashara za bangi, unga na umalaya, vitu ambavyo vinaweza vikaepukika tukiwa na kiongozi makini.
Asante, asante sana mgombea, tumshangilie. Naam, mgombea kupitia chama cha wananchi CUF Mlakakoro Abeid Harubu. Ni Amani Mwaipaja kutoka chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Asante. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Amani Theophilus Mwaipaja, mgombea ubunge jimbo la Morogoro mjini kwa tiketi ya Chadema. Kitaaluma ni mwanasheria, lakini pia ni mwanaharakati wa haki za binadamu na ni mwanasheria wa Chadema mkoa wa Morogoro. Labda kwa kifupi nieleze tu kwamba kilichonisukuma kugombea ubunge jimbo la Morogoro ni mambo makubwa matatu. Kwanza ni kwa sababu ni haki ya kikatiba kwa mwananchi kujishughulisha na masuala ya utawala wa nchi. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 21 inasema kila raia wa Jamhuri ya Muungano ana haki ya kushiriki katika masuala ya utawala wa nchi. Lakini katiba ya 63 na 100 inaelezea kazi ya bunge na kazi ya mbunge, kutunga sheria pamoja na kuisimamia na kuiwajibisha serikali katika kutetea maslahi ya wananchi.
Cha tatu, nimeangalia wagombea wenzangu, nikaangalia changamoto za Morogoro, nikagundua kwamba zinahitaji kiongozi makini, kiongozi mwenye nguvu. Nilipojipima nikaona kwamba changamoto za Morogoro zinahitaji kiongozi makini, na kiongozi makini ndiye mimi. Nazungumzia ilani ya Chadema kwa ujumla. Ilani ya Chadema ina lengo la kuboresha uongozi bora pamoja na kuleta mfumo mpya wa utawala. Tunazungumzia afya bora, tunazungumzia kilimo bora, badala ya kusema kilimo kwanza, sisi tunasema kilimo bora. Lakini pia tunazungumzia swala la ajira na ujira. Tunahitaji wafanyakazi waweze kupata posho, mishahara yenye kukidhi mahitaji ya maisha yao. Lakini pia tunazungumzia swala la uchumi imara na shirikishi, kwamba uchumi tulionao katika mfumo wetu wa sasa unashikiliwa na kikundi cha watu wachache, kikundi cha mafisadi, wananchi wanateseka. Tunahitaji kuwa na uchumi ambao utamfaidisha kila Mtanzania ambaye yupo katika nchi yenye kila rasilimali na inayosifika duniani kwa kuwa na vitega uchumi na rasilimali za kutosha na utajiri wa kutosha. Katika sera ya elimu tunaeleza kwamba Chadema tumejipanga vizuri kwa sababu tunajua kuna mabilioni ya fedha yanapotea kutokana na usimamizi mbovu. Tunawahakikishia Watanzania, mtaponichagulia rais makini Dr. Wilbrod Slaa na wabunge makini wa Chadema pamoja na madiwani, tutahakikisha elimu ya chekechea au shule za awali, shule ya msingi mpaka kidato cha sita inakuwa bure. Uwezo tunao, nia tunayo na nguvu tunazo. Katika swala la ujira nimezungumza pale. Tunajua Chadema imekuwa ikifanya kazi kubwa sana bungeni kwa ajili ya kutetea maslahi ya Watanzania wakiwemo walimu. Bunge zima la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilikuwa na wabunge watano wa kuchaguliwa, lakini wameifahamisha nchi hii na wananchi wameelewa nini maana ya ufisadi na mafisadi wa Tanzania ni akina nani. Kwa hiyo tunahitaji hizi fedha tusimamie vizuri ili wafanyakazi waweze kupata ajira ya kutosha na tuweze kuwasaidia Watanzania katika kero zinazowakabili kila siku. Sasa nikija katika upande wa changamoto zilizoko Morogoro, Watanzania wakazi wa manispaa ya Morogoro wanajua mimi bado kijana mdogo, lakini nimekuwa Morogoro na ifahamu Morogoro. Tulikuwa na viwanda ambavyo vilikuwa vikitoa ajira kwa wakazi wa manispaa ya Morogoro. Mfano wa kiwanda hiki ni Canvas. Canvas ni kiwanda ambacho kilikuwa kikitoa ajira ya wafanyakazi 800, lakini leo hii kina vibarua 200. Ajira za wafanyakazi 600 zimepotea. Naomba mnipe nafasi ili kwenda kutetea maslahi ya vijana wetu, baba zetu, wazee wetu waweze kupata ajira katika viwanda vya umma. Kiwanda cha Moproco ni kiwanda cha umma ambacho alipewa mwekezaji. Wakazi wa manispaa Morogoro tunafahamu amepewa mwekezaji asiye na uwezo, matokeo yake amevunja ajira na kubadilisha matumizi ya kiwanda. Asante Moproco kilikuwa ni kiwanda cha kukamua na kusindika mafuta. Leo hii kimebadilishwa matumizi, kimekuwa sehemu ya redio na televisheni. Watu wanajua ajira za Watanzania zimepotea. Naomba mnipe nafasi tukatetee maslahi ya viwanda vyetu Morogoro. Lakini pia tunajua miundombinu ya masoko ni mibovu. Soko kuu la Morogoro lilijengwa mwaka 1908 na wakoloni wa Kijerumani, likaja kuboreshwa na kuonekana linavyoonekana leo mwaka 1953 na wakoloni wa Kiingereza. Mpaka leo halijawahi kufanyiwa ukarabati, nguzo zimechoka, mabati yamechoka, wafanyabiashara wanafanya kazi katika biashara zao katika vibanda chakavu, watu wanazidi kuchukua kodi, Watanzania wanazidi kuumia. Naomba mnipe nafasi tukaboreshe masoko, tuwe na soko la kisasa Morogoro.
Asante, asante mgombea, muda umekwisha, tumshangilie mgombea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mchakato majimboni, tuko katika jimbo la Morogoro mjini mkoani Morogoro. Naam, tumpe nafasi sasa UPDP Mwazani Mrisho Mkopi, karibu.
Asante, nashukuru kwa kupata nafasi hii. Mimi naitwa Mwazani Mrisho Mkopi na nagombea nafasi ya ubunge jimbo la Morogoro mjini kwa tiketi ya UPDP. Asanteni sana. Naomba mimi mnipe kura zenu, mniwakilishe niende bungeni ili nikawatetee katika jimbo la Morogoro mjini, haswa wakina mama na kina baba. Mnapokwenda mahospitalini, cha kwanza rushwa imetawala mahospitalini, mnaambiwa mtoe kitu kidogo Ili mpate tiba. Wakati wewe mgonjwa utaipata wapi hiyo pesa utoe kitu kidogo utibiwe? Sasa naombeni wananchi mnipe ridhaa niingie bungeni ili niwakilishe matatizo yenu. Sera ya chama changu, ardhi kwanza. Kilimo bora hakiwezi kupatikana bila ya kumiliki ardhi. Chama changu kitahakikisha ardhi inatolewa mikononi mwa serikali na kumilikiwa na wananchi wenyeji. Bila ya kumiliki ardhi huwezi kulima na huwezi kufanya kitu chochote bila kumiliki ardhi. Sasa naombeni ridhaa ili niwatumikie wananchi wangu. Asanteni.
Naam, ni mgombea kupitia chama cha UPDP Mwazani Mrisho. Tumshangilie tena kwa mara nyingine. Asante, asante kwa kutumia muda vizuri. Sasa tumpe nafasi mgombea kupitia chama cha Jahazi Asilia Ismail Rashid Ismail.
Asante sana. Kwa jina naitwa Ismail Rashid Ismaili, mgombea ubunge jimbo la Morogoro mjini kwa tiketi ya chama cha Jahazi Asilia. Mazumuni na lengo la kugombea ubunge katika jimbo la Morogoro mjini. Jimbo la Morogoro mjini lina matatizo mengi. Kutokana na uwezo niliokuwa nao, nimeogopa zima nitakayeulizwa na Mwenyezi Mungu, kwa nini ukuingia wakati unao uwezo wa kuleta mabadiliko kwenye jimbo la Morogoro mjini kwa maslahi ya wananchi wa jimbo la Morogoro mjini. Tatizo la jimbo la Morogoro mjini, adha sasa hivi tuna tatizo kubwa sana la maji katika jimbo la Morogoro mjini. Tunalo bwawa la Mindu na asilimia kubwa la jimbo la Morogoro mjini tunatumia maji ya kutoka katika bwawa la Mindu. Bwawa la Mindu limechimbwa mwaka 1977. Mwaka 1983 limekamilika bwawa la Mindu. Mwaka 1984 tumeanza kutumia maji ya bwawa la Mindu. Bwawa la Mindu lina uwezo wa kuchukua mita za maji za ujazo milioni 11 kwa ajili ya matumizi ya siku 451 kwa kila siku. Bwawa linatoa maji mita 25,000 katika manispaa ya Morogoro mjini. Na bwawa la Mindu linategemea kupata maji katika mto Ngerengere, Mzinga na mto Lukelenge na Mlali. Kwa sasa hivi bwawa la Mindu lina matatizo kutokana na muda mrefu hatujatoa uchafu katika bwawa la Mindu, kwa hiyo tunapata adha kubwa sana ya maji. Na hakikisha mkinipa ridhaa yenu, tutafanya utaratibu, maji yatapatikana kwa wingi na matatizo hayo yatakuwa hayapo. Jimbo la Morogoro mjini tuna tatizo la masuala ya elimu, na kila mtu anatambua kwamba elimu ndiyo ufunguo wa maisha. Morogoro tuna shule chache. Morogoro usimamizi umekuwa mbovu, ajira mbovu kwa vijana wetu, hawapelekwi mashuleni, wanafanya biashara ndogo ndogo. Na msingi wa nyumba lazima uwe imara, utakuwa na nyumba imara. Katika masuala ya elimu katika jimbo la Morogoro mjini tumeisahau sana elimu ya awali. Tuna upungufu mkubwa sana wa madarasa ya elimu ya awali tofauti na madarasa ya vyumba vya sekondari. Bila kuwa na msingi mzuri hatuwezi tukajenga nyumba imara, tutakuwa na wanafunzi wa kubabaisha, hawapati mafunzo ya awali. Na hakikisha nitakapopewa ridhaa katika jimbo la Morogoro mjini, nitasimamia kwa umakini na nitaleta mabadiliko makubwa. Viongozi waliokuwepo madarakani, maeneo ya kujenga shule wanabadilishia na kuweka mifumo tofauti. Tumeona upande wa Waliti kulikuwa na eneo kubwa la kujenga shule ya sekondari, lakini wamempa mfanyabiashara amejenga hoteli. Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro kutokuwa na uongozi mzuri, kuna eneo la kujenga shule ya sekondari katika kata ya Sultani area, ingeweza kusaidia kata ya Mji Mkuu, kata ya Kingo, kata ya Sabasaba, lakini kwa muono wao mbovu wamechukua shilingi milioni 48 kujenga soko la Machinga, wakati soko la mkoa mpaka kufika katika soko la Machinga ni mita 600, wakati manispaa ya Morogoro inahitaji huduma na sasa hivi tuna kata 29.